Mungu ambaye tunamwakilisha ndiye anayeweka watawala na ndiye anayeondoa watawala kwa kutumia mifumo ambayo ni na ya kisheria katika mataifa yetu. Tanzania pia ni miongoni mwa nchi ambazo Mwenyezi Mungu ametupa utawala katika awamu sita, na imani yangu tarehe 29 kesho kutwa, Mwenyezi Mungu ambaye tumemuomba anakwenda kutupa mtawala ambaye amekwisha kumteua na kumthibitisha baada ya zoezi la uchaguzi mkuu kufanyika kwa amani na utulivu. Sina mashaka Mungu ambaye ni mkuu atadhibiti na atatushangaza.